Sema God is fighting for you. Yeah, good. God is fighting for me, not for you. Mimi ndio nakwambia. God is fighting for you. Good. Rudia tena. Because he won at Calvary. And there is no time God amewahi kushindwa. Yeye amekuwa akishinda. Na yeye hupigania walio wake. Nataka tusafiri katika kitabu cha Joshua. Kwa hiyo Mungu anapigania vijana, anawapa kushinda. Mungu anapigania wahubiri, anawapa kushinda. Mungu anapigania wamama wateule kama wakina Salome, kama wakina Mary Magdalene, na Mungu anawapa kushinda. Mungu anapigania wazee walioshika neno, wakasimama katika neno la Bwana, wakatetea Injili, na Mungu akawapa kushinda, kwa sababu Mungu amekuwa akiwapigania. Bwana Yesu asifiwe.
Nasoma kwa uwezo wa Bwana. Joshua 10 verse 3 to 14. Basi kwa hiyo Adoni-Sedeki mfalme wa Yerusalemu akatuma ujumbe kwa Hohamu mfalme wa Hebroni, na kwa Piramu mfalme wa Yarmuthi, na kwa Yafia mfalme wa Lakishi, na kwa Debiri mfalme wa Egloni, akiwaambia, haya, kweeni mje kwangu msaidie, tuupige Gibeoni, kwa sababu umefanya mapatano ya amani pamoja na Yoshua na wana wa Israeli. Ndipo hao wafalme watano wa Amori, mfalme wa Yerusalemu, na mfalme wa Hebroni, na mfalme wa Yarmuthi, na mfalme wa Lakishi, na mfalme wa Egloni wakakutana pamoja. Kisha wakakwea wao na jeshi zao zote na kupanga marago yao kinyume cha Gibeoni na kuupiga vita. 6. Ndipo watu wa Gibeoni wakatuma wajumbe kwenda kwa Yoshua huko Gilgali Maragoni, wakamwambia, usiulegeze mkono wako hata ukatuacha sisi watumishi wako. Uje kwetu kwa upesi utuokoe na kutusaidia, kwa sababu wafalme wote wa Amori wakao katika nchi ya vilima wamekutana pamoja juu yetu. 7. Basi Yoshua akakwea kutoka Gilgali, yeye na watu wa vita wote pamoja naye, na mashujaa wenye uweza pia wote. 8. Bwana akamwambia Yoshua, usiwaache watu hao, kwa kuwa mimi nimekwisha kuwatia mikononi mwako. Hapana mtu awaye yeyote miongoni mwao atakayesimama mbele yako. 9. Basi Yoshua akawafikilia ghafla, kwani alikwea kutoka Gilgali kwenda usiku kucha. 10. Bwana naye akawatapanya mbele ya Israeli, naye Israeli akawaua uuaji ulio mkuu hapo Gibeoni. Akawafukuza waikimbilie hiyo njia ya kukwelea kwenda Beth-horoni, na kuwapiga hata kufikilia Azeka, tena hata kufikilia Makeda. 11. Kisha ikawa hapo walipokuwa wakimbia mbele ya Israeli, hapo walipokuwa katika kutelemkia Beth-horoni, ndipo Bwana alipowatupia mawe makubwa kutoka mbinguni juu yao hata kufikilia Azeka, nao wakafa. Hao waliokufa kwa kuua na hayo mawe ya barafu walikuwa ni wengi kuliko hao waliouawa na wana wa Israeli kwa upanga. 12. Ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua, simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi, simama katika bonde la Aiyaloni. 13. Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lililokuwa limekwisha jibatiliza juu ya adui zao. Hayo je, hayakuandikwa ndani ya kitabu cha Yashari? Basi jua likasimama kimya katikati ya mbingu, wala halikufanya haraka kuchwa kama muda wa siku nzima. 14. Haikuwapo siku nyingine mfano wa siku hiyo katika siku zilizotangulia mbele yake, wala hata hizo zilizoandama mbele yake, hata ikawa yeye Bwana kuisikia sauti ya binadamu, kwa kuwa Bwana alipiga vita kwa ajili ya Israeli. Bwana bariki neno.
Amen. Asante Mungu Mwenyezi, neno lako limeshapita katika masikioni mwetu. Baba, ninataka niligawe, Roho wa Yesu kanitumikie. Asante maana nguvu na uwezo ni vyako. Kaguse kila mmoja, kanene na kila mmoja, Na jina lako litukuzwe. Asante kwa neno lako ambalo limesomwa, nitumike kama chombo unavyopenda, na ni kwa Yesu nimeomba. Amen. Asante. Tuketi. Kitabu cha Joshua ni kitabu ambacho kiliandikwa na Joshua, inaaminika hivyo. Yeye alikuwa msaidizi wa Musa wakati ambapo Mungu alipomuita Moses nyumbani juu ya kilima. Biblia inasema Mungu alichukua Musa akampeleka kule juu akamuua huko, yeye mwenyewe akamzika huko. Lucifer akaenda huko achukue mwili wa Musa, lakini kulikuwa na malaika mkubwa ambaye anaitwa Mikaeli. Akawa amesimama na upanga akamwambia, Yehova na kukemea shetani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu Baba wa mbinguni ni wa ajabu. Watu tayari wamekaa mahali na anasema ya kwamba nimeshawachagulia ninyi nchi hii. Yaani huyu Baba wa mbinguni maneno yake sometimes ni Mungu wa ajabu. Kuna watu hapa ambao Mungu amewatenga kwa sababu ya mambo mazuri mahali, lakini tayari hayo maneno yamekaliwa na watu. Kuna mtu hapa analia shamba, lakini Mungu anasema kwamba atakupa hilo shamba, na tayari mtu amekalia. Nataka nikwambie kwamba Mungu anaposema na kunena jambo, anakuwa amepanga tayari vile utamiliki. Bwana Yesu asifiwe. Na anajua vile atafukuza huyo ambaye alikutangulia akachukua kitu chako, na Mungu atahakikisha kwamba wewe umemiliki sehemu yako. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. So katika nchi ile kulikuwa na mataifa saba makubwa sana, the Jebusites, the Moabites, the Ites, tunawaita the Ites kwa Kiingereza, ITES, the Ites. Lakini kukawa na kakabila kengine kadogo wanaitwa Wagibeoni. Na Joshua alipoingia katika nchi, Wagibeoni walienda kwake wakamwambia ya kwamba sisi tunajua kwamba wewe ni mtu wa Mungu na ya kwamba Israeli ni taifa ambalo Mungu amelichagua. Kwa hivyo mmefanya vizuri kukuja. Lakini walitumia uongo, wakaambia Joshua ya kwamba sisi tumetoka nchi ya mbali sana, hata wakavaa magunia, lakini wanakaa tu katika hiyo nchi, na wakasema tumetoka nchi ya mbali sana, ona vile tunakaa, hata tumebeba mikate na maji mengine tukuletee kidogo, lakini tunataka tufanye patano na wewe ili ya kwamba iwepo amani, nyinyi Israeli na sisi wa Gibeoni. Bwana Yesu asifiwe. So Joshua akaona jambo hili ni mzuri, ingawaje tunaona kwamba na Mungu naye hakupenda sana, kwa sababu Mungu aliwaambia kwamba msifanye mapatano na watu wa nchi ile, lakini hapa ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo walipoenda na Joshua akaona jambo hili ni mzuri, na Joshua akafanya amani nao ya kwamba hawatapigana na Israeli na Israeli hawatapigana nao. So wakafanya patano la amani. Biblia inasema kwamba wakati ambapo mataifa mengine matano kati ya yale mataifa saba makubwa yaliyoona ya kwamba Wagibeoni wametengeneza amani na Israeli, walikasirika mno. Kuna watu hapa, wakati ambapo unafanya mapatano na moyo wako na amani ya Kristo, kuna watu wa ulimwengu ambao ni vizuri, lakini nataka nikwambie kwamba endelea kufanya mapatano na damu ya Yesu. Lakini watu hao hawakuwa wamefunzwa neno la Mungu, hawakuwa wamemjua Yawe, yani Mungu aliye hai. Hawakuwa wamemjua Mungu wa Israeli aliyemuita babu yetu Abraham kutoka nchi ya Wakaldayo mpaka nchi ambayo vitukuu wake wameingia kumiliki. Hawakuwa wamemjua. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa wakati ambapo walikuwa katika nchi ya Kanaani wanaisha pale, kabla hawajafanya mapatano na Joshua, walisikia habari za Yehova Bahari ya Shamu. Walisikia ya kwamba kuna watu wanakuja kutoka Misri, na watu hawa wana Mungu wao aliye na uwezo, amekausha bahari ya Shamu na wakapita ndani kwa nchi kavu. So God made a way where seems to be no. Wakapita hapo, wakasikia ya kwamba na hao watu katika kukuja kwao walifika jangwani, mahali ambapo kuna maji. Walikaa jangwani 40 years, wanakula, wanakunywa, na miguu yao haichakai na nguo zao hazizeeki. Wakajua huyu ni Mungu mwingine ambaye ni tofauti. Kuna watu wanasikia habari za Jehova wako, watajua ya kwamba unamwabudu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa baada ya Joshua kufika katika mto Jordani, wakasikia kwamba watu hao wamekuja. Walipofika katika mto Jordani, yani maji ilitoroka, njia ikapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Watu hao walisikia habari za kwamba Yehova wa hao watu ambao wanatoka nchi ya Misri wanakuja katika nchi hii, wakakuja wakaspy nchi yetu katika mji mkubwa ambao unaitwa Jeriko. Wakaona huu mji, lakini kwa hao mji huu wote ulibomolewa na malaika wa mbinguni kwa sababu ya vilio saba vya trumpet. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu hawa ni watu very powerful. Watu hawa wana Mungu aliye na uwezo na mamlaka. Kwa hiyo wakiingia hivi, tutakimbia kwa Joshua. Wakakimbia kwa Joshua, tuwe na mapatano. Walipokuwa na mapatano, wakati ambapo mataifa mengine matano yaliona chuki na wivu, wakaenda wakaganga pamoja, wakasemezana. Mfalme wa Yerusalemu akasemezana na wale wafalme ambao wametajwa katika mstari wa 3, twende to attack the Gibeonites. Kwa sababu gani? Wamefanya mapatano na Joshua. Biblia inasema ndipo mfalme wa Gibeoni aliposikia mambo haya, akaenda kwa Joshua akamwambia kwamba jamaa wamepanga wote watano tayari, they have come, ni kuniattack ndio wanangojea. Biblia inasema kwamba ndipo Joshua alipojipanga na majeshi ambao they were very powerful, wakaenda polepole. Biblia inasema kwamba ndipo Joshua alipotembea akafuta upanga, akaenda akatembea, akaambush wale maadui wa Gibeonites abruptly, surprisingly, in all of a sudden. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Yehova alipoambia Joshua, usiogope mwanangu, niko pamoja na wewe, vita hivi utashinda na mimi nitakuwa pamoja nawe. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema nitashinda. Sema nitashinda. Sema nimeshashinda katika neno la Mungu linasema Yehova alipomwambia Joshua hivyo, Joshua alienda akapigana vita, akaua watu wengi, lakini kwa sababu Yehova alikuwa pamoja na yeye, naye akatoa mawe kutoka mbinguni, akaangusha juu ya watu wale, akaangusha juu ya yale mataifa tano walioshikana. Bwana Yesu asifiwe. So Joshua huku anaua anapigana, lakini huku tena watu wanakufa. Mbele huku hajafika huko watu wanakufa, mpaka Joshua anashangaa ni nini inayofanyika. Akatambua ya kwamba kuna Yehova ambaye ananisaidia kupigana, kuna Yehova anayenipigania, kuna Yehova anayenipigania, kuna Yehova anayenipigania. Yesu akupiganie, Yesu akupiganie, Yesu akupiganie, Yesu akupiganie. Piganiwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sema ninapiganiwa na Bwana. Sema napiganiwa na Bwana. Sema Piganiwa na Bwana katika msichana Mtanzania akaimba, mwenzangu sipiganangi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba. Mwenzio sipiganangi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba. Yaani tunapopiganiwa na Baba hatuna wasiwasi. Sema sina wasiwasi. Sema sina wasiwasi. Sema vita hivi. Sema magonjwa haya. Sema matatizo haya. Sema ukosefu huu. Sema hivi vyesi ambavyo waliinua. Vyesi vya shamba vimenifuata. Vyesi vya mimba mbaya vimenifuata. Lakini napiganiwa na Bwana. Ambia jirani yako nilishinda kitambo. Mwambie niko na backup ya mbinguni. Sema niko na backup ya mbinguni. Na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. So Biblia inasema ndipo Joshua alipokuwa akipigana na mawe yanatoka mbinguni. Na mawe yanatoka mbinguni. Kwa jina la Yesu pokea hiyo mawe. Biblia inasema ndipo Joshua alipotazama akaona kwamba muda nao hauko upande wake, akaingiliwa na wasiwasi, moyo wake ukawa na wasiwasi, akaona vile ushindi upo, yani I'm enjoying this vita. Sio kama vita vya Ai, because walipoenda kupigana Ai, Israeli walipigwa sana. Lakini kwa sababu ya yule mjamaa ambaye alibebana na miungu, Mungu akasema kati yenu kuna mtu ana miungu, so hivi vita mnaenda kupigana hamtashinda. Ndipo walipoenda kutafuta katika mifuko ya watu wakakuta huyu kumbe kuna miungu. Biblia inasema ya kwamba ndipo wakati ambapo vita vilichacha, anaua na gonga kugonga kule, Mungu anaangamiza wengine, huku mawe yanatoka mbinguni mpaka Israeli na majeshi na Joshua wanacheka. Kuna vita vingine unaweza pigana, you just laugh. And you know, kweli this is God. Kuna wakati mwingine umepitia kwa jambo fulani, ukafika mahali ukaona this was God. Hata wewe ambaye ukilingi Mungu, lakini siku hiyo ulisema this was God. And this is God. Huyu ni Mungu ambaye amefanya hii maneno. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba ndipo Joshua aliona adui vile saa inaenda, akasimama akaomba, akasema, Baba, naomba nchi yote isimame, jua isimame, masaa yasimame, hata mwezi usimame, kila kitu stood still. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba ndipo ilipotambulika ya kwamba Mungu husikia sauti ya yeyote anayemlilia, ya yeyote anayemtafuta, ya yeyote anayemtumikia. Yehova anasikia sauti ya watu. Yesu wetu hajaoza. Yesu wetu hakuishia kaburini. Yeye alitoka kaburini, jiwe lilibingirika, nchi yote ikatetemeka. Yeye yu Kristo yu hai.
Anasikia.
Anasikia maombi. Anasikia the decree you decree. Anasikia maombi unayoomba. Hata iwe dakika moja, lakini umeomba kwa imani, Bwana anasikia. Yesu alisema tu mwezi na usimame, hours hazitatembea zisimame. Unapotamka maneno kwa imani, unapoomba maneno kwa imani, when you decree na kusema mbele za Bwana, yeye anasikia, yeye atakujibu, yeye atatenda na yeye anafanya. Sema Yesu.
Yesu wangu anafanya. Sema Yesu wangu ananisikia. Sema hata kama vita vimechacha. Sema hata kama vita vimechacha. Sema hata kama vita vimechacha kwangu, ninaye Yehova, niko na Yahweh, niko na Elohimu, niko na Yahweh Shalom, ambaye anakupigania, ambaye ananipigania, ambaye anakupigania. Piganiwa na Yehova katika. So tunaweza kujifunza nini? Tunajifunza ya kwamba unapomcha Mungu, unapopenda mtu, amini Mungu aliye hai, unanyenyekea, uko tayari kutumikia huyu Baba katika kizazi hiki, uko tayari na wima kwa imani, kwa moyo wako wote, all of you, you are ready to serve him. Lazima you are going to face opposition. You will face opposition. When you love God and you are ready to serve him, lazima you face opposition. Bwana Yesu asifiwe. Walikusanyika mataifa matano ambao mstari wa 3 umetaja, wakasemezana kwamba tunaenda kumwataka. Bwana Yesu asifiwe. As a believer, kuna wakati mwingine vita vinatokea pande zote. It comes a time in life for a believer, for a servant of God, vita vinatokea pande zote. Magonjwa yanatokea huku, school fees watoto wanafukuzwa, kichwa kinagonga, tumbo inauma, miguu inakataa kutembea. Nini ingine? Nataka tuhubiri na wewe. Mgongo unauma. Landlord ndio huyo, miezi 4 hujalipa. Matanga ndio hiyo. Mtoto wa kina wa mtoto wa kina wa mtoto wa kina wa mjukuu wa kina wa shangazi amekufa. Na hiyo matanga yote inakutazama. Ingine kazi saa zingine unafutwa. Ingine promotion yako mtu anachukua, unaenda tu kesho upewa watu unapewa barua, wanajua wana revoke, wanakata na kunyang'anya hiyo promotion. Kwa sababu kuna adui ametokea mahali anang'ang'ania. Hata upitie yapi, hata uone yapi, amua kutumikia Yehova, maana alikuita katika haki, maana anakujua maisha yako. Mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana huokoa nayo. You will face opposition. There is no single day you will not face opposition. Yesu alisema, ukiona unifuate, ujikane na ubebe msalaba wako na unifuate. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako, beba msalaba wako. Mwambie acha mchezo. Mwambie this is your time to carry your own cross and follow Jesus. Not religion. Not religion. Waabudu dini mko hapa, tunawaombea. Pokeeni roho wa Yesu. Pokea. Wanavaa mavazi meupe, wamebatizwa ati wazikwe, kufa wazikwe. Nataka nikwambie, unapoteza muda. Njoo kwa Yesu. Badilisha hiyo mawazo yako, badilisha huo moyo wako. Haleluya. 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 Hatuenendi kwa dini, tunaenda kwa Kristo ambaye anatupigania wakati wa mateso. Dini haiwezi. Kana dini yako, niwachie Yesu. Kana dini yako na nyumbani hapa, niwachie nani? Niwachie nani? Niwachie nani? Yesu anarudi haraka, atakukuta njiani, mara huku, mara huku, mara huku, mara huku. Simama.
Pigani Bwana. Kwani kuishi mijini ni roho hiyo Bwana amewatia mikononi mwangu katika jina la Yesu. Ninaweka chini ya miguu yangu, ninawakanyaga. Because the Holy Spirit is here. Ni ujinga kwa wanaopotea, lakini kwetu sisi tunaokombolewa ni nguvu za Mungu. Inaitwa njia ya msalaba. Chunguza kwa haya maji, kayachapa maji yakagawanyikana. Bwana akawa ametengeneza njia. Bwana akawa amemshindia kwa Farao ambaye alikuwa nyuma, chariot ambazo zilikuwa nyuma. Bwana akashindia Israeli. Vita ni vya Bwana. Bwana akupiganie, Bwana akupiganie, atengeneze njia. Hiyo mikono inayotukuza Mungu ipokee ufunguo leo, upokee kazi leo katika Ukiambia wanadamu kesho wewe utakuwa msaa. Ukiambia wanadamu watakucheka tu, lakini ukiambia Yehova, yeye ndiye mwenye vita, yeye ndiye mwenye uwezo, yeye ndiye akupaye kushinda. Jina lake ni nani? Jina lake ni nani? Jina lake ni nani? Ni Yesu. Unapompa hiyo maneno yako, anakupa kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unasikia neno la Mungu. Sijui kama moyo wako ni mzito, neno la Mungu linagonga linakataa kuingia. I hope pokee moyo wa nyama leo. Neno hili kapate kibali katika moyo wako. Joshua, kwa sababu ya vita, kuna adui anaitwa time. Ambia rafiki yako, there is an enemy called time. Mungu amempa kushinda, ana upanga wa maajabu, amevaa nguo za vita. God is backing him and God is killing more than him. Lakini time is a problem. Wamefika mchana, wanapigana vita, hawashindi haraka. Five nations, it's not a joke. Five nations. God is killing kukill. Na mnajua kuwa kwa Bwana. Unajua Bwana anaweza sema tu dunia yote izime na izime. But now anaua kwa upanga wengi kushinda wa hawa wajue vita vya Bwana. Amen. So he can kill at once, but he does not want to do that because he's God. Amen. So Joshua akaangalia time. Walianza vita very in the morning. Time is inaenda. Na bado watu ni wengi sana ambao ni maadui. So what did he do? He knew there is an enemy called time, which is against God's work through me. Understood? Mmeelewa? Time is running very fast. I have not completed God's work. Sijafanya mapenzi ya aliye juu aliyenituma. Yeye ako pamoja nami, ananisaidia, anafanya hii kazi, lakini sijamaliza hii kazi. What am I supposed to do? Nigeuke tena kioo, nizungumze mbele ya hawa watu wote. Bwana, time is running, na wewe ndio muumba wa masaa na masiku na madakika na masekunde. Kwa hivyo ninatangaza, Yehova, simamisha siku, vita tumalize, ili sifa zikurudie wewe. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says, jua lilisimama, mwezi ukasimama, masaa kusonga ngo imesimama. Hii inamaanisha ya kwamba Yehova is the controller of all nature. Inamaanisha ya kwamba Mungu anasikia maombi ya walio watakatifu wake kama wewe. Inamaanisha ya kwamba Bwana Us examine about the sun. Ukiwa hapa duniani, the sun is very high. Amen. Jua liko juu, hata ukitoka nje linawaka, utaona liko very high. Huwezi kwenda ukushike. But kuna yule atafika huko asimamishe. Anaitwa Yehova. Kuna magonjwa mengine wewe huwezi kuyasimamisha. Mungu alifikia jua kwa niaba ya Joshua, maana Joshua hangeweza kufika. Kuna vitu Mungu atakuhakikisha ufike katika kiroho kwa maombi yako, na Mungu atauliona, atalete karibu chochote unachoomba. Number 2, the sun stopped, the moon stopped. Kuna vitu ambavyo they have been tormenting you day and night, and the Lord is stopping them today. Today. Sema today. Wewe ambao umesema today, Bwana akutane nawe leo, akutendee leo. Maana unapokiri anafurahi, unapokiri Yesu anapenda. Sema leo hii, sema today, magonjwa stop. Sema today, ukosefu wa kazi stop. Sema today, watu wamejiteka stop. Sema today, pepo la kutotaka niombe hama na stop. Sema today, uoga ambayo iko ndani mwangu wa kutomkiri Yesu wazi stop. Sema laana za ukoo stop. Watoto wangu usiku na mchana stop. Sema leo stop. Nguvu za majini stop. Spiritual husbands kwa jina la Yesu leo stop. Spiritual wives stop. Mipango mibaya wameniandalia mahali pa kazi stop. Stop. Kamati zao stop. Nazisambaratisha stop. Kwa jina la Yesu stop. Kwa jina la Yesu stop. Kwa jina la Yesu stop. Nimepewa uwezo na mamlaka katika jina la Yesu kusimamisha mabaya yoyote, mabaya yoyote. Stop, stop, stop. Katika piga Yesu shangwe na vigelegele. Piga Yesu shangwe na vigelegele. Shangilia Yesu, shangilia Yesu, praise him, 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 praise him. Na wote tuseme
Ready to present to you, minister to you people. Feel blessed at the feet of Jesus. Thank you.
10 minutes.
Cheza tu kidogo polepole. Cheza tu polepole. Polepole tu.
Namna gani Baba? Namna gani Yesu? Namna gani Baba? Wewe, wewe. Wapi vigelegele kwa Yesu? Sifa, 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 kule mbinguni sifa. Oh, sifa, sifa, tena sifa, kule mbinguni sifa. Oh, sifa, haleluya. Sifa, haleluya. Sifa, haleluya. Sifa, haleluya. Oh, shangwe, haleluya. Shangwe, haleluya. Oh, sifa, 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 kule mbinguni sifa. Oh, sifa, sifa, tena sifa, kule mbinguni sifa. Sifa, haleluya. Sifa, haleluya. Sifa, haleluya. Sifa, haleluya. Oh, shangwe, haleluya. Shangwe, haleluya. Oh, shangwe, haleluya. Shangwe. Wapi vigelegele wewe? Uinuliwe Yesu, wewe wema, uabudiwe Yesu, wewe wema, uinuliwe wewe mwema, uinuliwe Baba, wewe mwema, wewe mwema, uinuliwe Bwana, wewe mwema, wewe mwema, uabudiwe wewe mwema, e Bwana, ni nani utukufu uliye mwema, bahari wakazama